Bwana, kutoka katika dimba la Benjamin William Mkapa, hapa ni geti namba D, geti la kuingilia mashabiki ambao moja kwa moja wanaingia kuelekea uwanjani. Hii ndio hali halisi ya uwanja wa Benjamin William Mkapa. Hapa ni maeneo ya nje kabisa kwenye geti ambalo ndipo mashabiki wa timu ya Young Africa pamoja na wapenda soka watalitumia kuingia katika dimba hili la Benjamin William Mkapa kutazama usajili wao waliofanya pamoja na utambulisho wa kikosi chao kitachoenda kuwapambania msimu unaofuata wa 2023 2024. Bwana, hili ndio geti ambalo litatumika na kama unavyoona watu wameshaanza kuingia mdogo mdogo kabisa wanaingia ndani ya uwanja ili kwenda kupata burudani hizo. Hivi sasa burudani zimeanza humo ndani, mashabiki hawakai hawapoi bado, wanazidi kupata ile raha ambayo Yanga inawapaga msimu wote. Kama unavyotazama ni mashabiki wa Yanga zile wanavyoingia. Ngoja tuongee na mashabiki baadhi ambao nataka tupige nao story kuelekea. Shetani.
Naam, naam, Safi bwana.
Habari yako bwana? Wema.
Leo siku ya furaha.
Leo siku ya furaha.
Hii ni siku ambayo Kristo alimfufua Lazaro. Ni siku ambayo watu wanafanya mambo mazuri, lakini tarehe 8 mwezi wa 8 siku mbaya ya majambazi kuiba, siku ya Simba Day. Tuna injinia yuko vizuri, tumesajili vyuma namba 9 hatari. Timu yoyote itojitokeza na kufa. Na leo nimekuja na vitu hapa. Nataka niwaoneshe
Waoneshe vitu, waoneshe vitu.
Ndugu waandishi wa habari, zoom hapa. Ah, mandazi naimaanisha ni wachezaji wa Simba waliosajiliwa wote mandazi. Kuna Chama hapa mandazi, kuna ile namba 9 waliosajili mandazi, Ahmed Ally na pamoja.
Onana ni mandazi.
Washabiki wote wa Simba, yani wachezaji wote wa Simba wote mandazi waliosajiliwa hawa hapa.
Tuoneshe Onana hapa. Tuoneshe Onana. Tunataka tumuone Onana.
Onana yuko hapa oya. Oya Ahmed Ally. Onana yuko wapi hapa? Onana. Onana huyu hapa Onana. Huyu ndo Onana.
Bwana huyu ni Onana. Ona.
Huyu ni Chama.
Shetani.
Huyu ni Chama huyu. Huyu ni Chama mandazi tu yani. Hapa kuna nani huyu hapa Shabalala. Shabalala nani mandazi. Alafu ndugu yangu weka chini hapa.
Sawa sawa mpenzi mtazamaji, unapozidi kumuona huyu ndo shetani wa Yanga.
Hili ndo kombe la Simba chapati.
Wamechukua chapati msimu huu ama msimu ule Ni chapati.
unaokuja? Chapati ndo kombe la Simba.
Bwana
kombe lao chapati. Chapati.
Bwana shetani, kipi kinakupa kiburi sana kusema kwamba Simba ni mandazi pia Simba kombe lao ni chapati?
Nina engineer mwenye akili timamu, akili moja ya engineer sawa sawa na viongozi wote wa Simba. Niko vizuri, nimeoza mtu B2. Je, ushawahi kuona inatokea? B2 kasoro 3 kasoro. Mayele. Unaona tuko vizuri. Yanga ni nzuri. Unaweza ukawa na mpenzi wako lazima atakuuzi mwaka mzima, lakini Yanga tuna miaka 3 hajatuuzi. Wewe unalijua hilo? Yanga raha bana. Wachezaji wa Simba na washabiki wa Simba. Sasa hivi Simba msiwekeze nyoyo itawaua. Bora mkashabikia Diamond Platnumz vichekesho. Simba itawaua.
Bwana shetani, wanasema wale wekundu wa Msimbazi, majirani zako wanadai kwamba mmesajili mchezaji ambaye yeye hakuwepo, yani hakuwa kwenye kikosi chao kilichokuwa kinaanza katika msimu uliopita, Jonas Mkude. Kwako unaizungumziaje kama shabiki?
Ukimwona injinia na saini pale, ujue kashamuona. Kwa kuwa kule alikuwa fundisho hakuna kocha. Kwa hiyo hapa akija na kuja kupata funzo la maana, Mkude atachowafa.